Watu wote kabisa tunafahamu kabisa kwamba kila tarehe 13 ya mwezi wa 8 kila mwaka mtu mzima Romy Jons official DJ wa mtu mzima Diamond Platnumz aka Young Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale waga anasherekea birthday yake. Tunafahamu kabisa kwamba mtu mzima Romy Jons kwa majina ambayo alipewa na wazazi anafahamika kama Romeo Jones, lakini yeye alivyoanza kutafuta ugali mwaka 2005 pale baada ya kumaliza chuo alianza kujiita Romy Jons. Sasa kila tarehe 13 ya mwezi wa 8 kila mwaka waga anasherekea birthday yake kutokana kwamba mtu mzima Romy Jons amezaliwa siku ya tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 1985. Kwa hiyo ukipiga hesabu ya haraka haraka hivi utaweza kujua kwamba Romy Jons this time around ana umri ambao unaelekea miaka 36 fulani hivi. Kwa hiyo ni kijana ambaye anautafuta uzee. Sasa siku ya jana ambayo ni tarehe 13 ya mwezi wa 8 2021, mtu mzima Romy Jons pamoja na timu nzima ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz aka Young Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale walienda kufanya birthday party ya mtu mzima Romy Jons. Na kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba birthday party hiyo ilifana au ilipendeza kwa namna nyingine kutokana na ubunifu ambao uliweza kutumika, most especially mtu mzima Diamond Platnumz aka Young Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini this time around tunamfahamu kama Nasibu Nyange. Sasa Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao walionyesha ubunifu mkubwa, kwanza kuanzia kwenye mavazi, yani alivaa maski usoni ambapo watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba amemuiga Harmonize, lakini licha ya kuwa amefanya hivyo hivyo alivalia macheni ya kutosha. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana chain, na juzi kati hivi aliweza kutambulisha chain zake na akaweza kuwapa vijana tahadhari kwamba waache kuvaa chain ambazo ni fake kutokana na kwamba kuna kansa. Sasa baada ya kuvalia macheni hayo na mask, si tu kuishia kwenye mavazi, lakini ubunifu wa kuingia nao kwenye stage ulikuwa ni ubunifu mkubwa, kutokana na kwamba Diamond Platnumz tushazoea wasanii wakubwa wanaingia na magari makali, most especially Diamond Platnumz kama ambavyo anamiliki Rolls Royce. Watu walitegemea kwamba ataingia na gari kali uwanjani na nini, lakini Diamond Platnumz aliweza kutupilia mbali gari lake na kuweza kuingia ukumbini akiwa na kibaiskeli fulani hivi, moja kati ya vitu ambavyo viliweza kuamsha hisia za mashabiki na kuonesha the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa more creative kwenye shughuli ambazo amekuwa akizifanya na issue zake za kimuziki kwa ujumla. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Diamond Platnumz aka Young Chibudi Chibudenga, wengi wakipenda kumuita Simba kutokea katika mbuga ya Tandale, anazidi kuwajulisha mashabiki zake kwamba anazidi kukiki sana katika muziki. Sasa amewajulisha vipi? Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, mtu mzima Diamond Platnumz aka Young Chibudi Chibudenga, baada ya kuwa amemaliza birthday party ya ndugu yake Romy Jons. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond pamoja na Romy Jons ni ndugu, yani ni mtu na mtu na mtoto wa mama mdogo wake. Tunafahamu kabisa kwamba mama yake Diamond na mama yake Romy Jons wametoka katika tumbo moja. Sasa kikubwa ambacho inabidi nikufahamishe ni kwamba mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kuwapostia mashabiki zake kwamba wimbo wake ye pamoja na mtu mzima Koffi Bakayoko Olomide all the way from Congo, wimbo ambao unafahamika kama Wa, unazidi kutake over kwenye mitandao ya kijamii, most especially kwenye mtandao wa kustream ngoma na si mwingine ni mtandao wa YouTube. Diamond ameposti kipande ambacho kinaonesha video yake hiyo ya Wa ambayo alifanya na Koffi Bakayoko Olomide all the way from Congo. Na baada ya kuwa ameposti kipande hicho ambacho kinaonesha video hiyo, akawa ameposti kipande kinaonyesha kwamba video hiyo ya Wa imefikisha zaidi ya watazamaji milioni 80 katika mtandao wa YouTube na imemaliza miezi 8 katika mtandao huo na imepata likes 465,000 na dislike 35,000, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz aka Chibudi Chibudenga ambayo ina subscribers zaidi ya milioni 5,400,000, kitu ambacho si cha kawaida. Baada ya Diamond kuwa amepost hivyo, Watanzania wengi wameweza kupita katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kumpongeza, kumpatia pongezi tofauti tofauti. Mtu ambaye anafahamika kama New Worldwide Kaweka emoji za kukubali. Yes Lia kaweka emoji ya Simba. DJ Bathol kaweka emoji ya fire. Comment ni nyingi hapa kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Diamond Platnumz. Switcher Boy kasema only one lion, kaweka emoji za fire. Lakini Salim Liz Official kasema baba lao. Huyu mwingine kaweka emoji za fire, huyu kaweka tangazo sitaweza kulisoma. Huyu kaweka comment ambayo haina maadili sitaweza kupita nayo kutokana kwamba haina sifa za kuruka hewani. Lakini huyu mwingine kaweka emoji ya love, huyu mwingine kasema Simba Simba Simba. Comment ni nyingi kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Diamond Platnumz. Wengi wanaweka matangazo yao, ngoja nikuoneshe. Huyu mwingine kasema Simba umetisha. Hizo ndo comment ambazo zimedondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Diamond Platnumz, Kengsoze Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Speaking of Romy Jons, moja kati ya watu ambao nimekuambia walikuwa wakifanyiwa birthday party siku ya jana maeneo ya Element, na ndo birthday ambayo ilimfanya Diamond aweze kuvaa maski usoni na kuja na ubunifu tofauti tofauti. Bana, Romy Jons ni moja kati ya ma DJ wenye mafanikio makubwa kutokana ni official DJ wa mtu mzima Diamond Platnumz, Kengsoze Chibudi Chibudenga, lakini si tu kuwa official DJ wa Diamond bali ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiachia albums tofauti tofauti, audios tofauti tofauti, yani amekuwa akiwa combine au akiwa unite wasanii na kuweza kufanya nao kazi. Kwa mfano, kazi ya kwanza kuiachia Romy Jons, yani muziki wa kwanza kufanya Romy Jons ilikuwa ni nyimbo ambayo alimshirikisha mtu mzima Baraka Da Prince. Tunafahamu kipindi hicho Baraka Da Prince akiwa chini ya Bana Music aliweza kufanya naye ngoma ambayo ilifahamika kama Bora Iwe, na ilikuwa ni miaka 3 iliyopita. Ngoma hiyo imetazamwa na watu zaidi ya milioni 1 katika mtandao wa YouTube. Imepata likes 900,000, I mean 9,200 na dislike 623, ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Romy Jons ambayo ina subscribers 73,800, kitu ambacho si cha kawaida. Lakini siku ya jana mtu mzima Romy Jons baada ya kuwa amemaliza birthday party yake aliona sio kesi wala sio dawa kuweza kuachia ngoma nyingine ambayo inafahamika kama Hayaya, ngoma ambayo ameshikisha Lavalava, Mapalajazi na Ntoshigazi all the way from South Africa. Ni ngoma ambayo ipo kwenye maadhi ya mapiano na amachia audio mpaka naingia mitamboni, imetazamwa na watu 15,000, ukiwa imepata likes 1700 na dislike 360. Imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima RJ the DJ mwenyewe Romy Jons ambayo ina subscribers 73,800, kitu ambacho si cha kawaida. Nategemea na maoni yako, drop share maoni yako comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao meza kuumiza kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless. Hiyo itakwambia kwamba tayari na sisi na zile mfuatilizo zote kama ambazo zinafanya poa, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzisanukia. Boom shakalaka.